Naitwa Apostle Johannes John. Ukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, lakini pia nikukaribishe kwenye mafundisho ambayo yataweza kukusaidia sana na kukufanya nyota duniani. Nataka nikwambie Mungu ametupa neema ya siku nyingine nzuri sana ya kukutana, lakini pia kuzidi kufukuzia yale maono yetu makubwa, kumpendeza Mungu zaidi na kufanya mambo makubwa duniani. Sasa tuendelee na mafundisho ya siku ya leo ili tuweze kuboresha ile hatima kubwa na kufanya mambo makubwa na kuwa nyota wakubwa hapa duniani. Sasa mada ya leo inasema hivi kwamba unapohisi mwili wako kuchoka na vitu vinatembea au vinakuuma ndani ya mwili wako, jua haya ndo yamekutokea na utapewa njia ya kuweza kuyaepuka. Nataka nikwambie, unategemea watu wa kuwekewe mikono, unategemea kuombewa, lakini hujui anayekuombea anaondoa na anachukua nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapotembea na uhakika na nguvu ya Mungu, utaweza kujifanyia deliverance, utaweza kujikomboa. Giza haliwezi likakuweza kwa sababu umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na zile nguvu za mwovu ibilisi. Ukisoma kile kitabu cha Luka 10 mstari wa 19, lakini pia ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari wa 17, utaona mamlaka uliopewa na uwezo usio wa kawaida ambao umepewa. Sasa haya mambo yanakufanya kila wakati mwili wako unakuwa una kama mambo yanaharibu maisha yako. Cha kwanza ni roho chafu ambayo ipo ndani yako. Roho chafu inaweza itengenezwe na milango ya maisha yetu sisi wenyewe tunayoitengeneza. Labda umekuwa ni mtu ambaye umetenda dhambi, labda ni mtu mwenye stress, labda ni mtu ambaye husamehi, ni mtu ambaye una chuki, ni mtu ambaye una hasira ovyo, ni mtu ambaye hujawahi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hayo yote yanakuwa ni milango wazi kwa ajili ya giza, kwa ajili ya mapepo, kwa ajili ya mambo machafu. Kwa hiyo leo ukiamua kufunga milango ya fikra, mawazo, mwili na hisia zako, giza halikuwezi. Kumbuka, mwanadamu amepewa vitu vikuu vitatu kama zawadi, lakini akivitumia vibaya, roho chafu zinaweza zitumike kama milango. Mungu amekupa roho, amekupa nafsi, lakini pia amekupa mwili. Ndani ya nafsi akakupa akili, maamuzi na hisia. Sasa watu wengi ambao leo wanateswa na nguvu za giza ni wale ambao wanaongozwa na miili yao na hisia zao na wamewavipa kipaumbele. Lakini leo ukiongozwa na roho na akili, ukajua kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha, giza halikuwezi. Lakini kitu cha pili kinacholeta giza kwenye maisha yako ni stress. Stress au msongo wa mawazo ni kitu ambacho kinatengeneza milango ya mapepo kuanza kutusumbua. Mwili wako unapokuwa mnyonge, roho yako inapokuwa nyonge, fikra zako zinapokuwa nyonge, maamuzi ya maisha yako yanapokuwa butu, ina maana adui anapata mlango wa kuanza kuharibu future ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni neema ya Mungu imeondoka kwenye maisha yako. Neema ya Mungu inaweza iondokeje? Kwa kufanya dhambi, kufanya maasi, kwa kutomjua, kwa kutosali, kwa kutoomba, kwa kutosoma neno, kwa kutokuwa karibu naye, kwa kutomtambua, kwa kutomwamini Yesu na kuwa tayari kutembea naye, kwa kutomwamini Roho Mtakatifu na kuwa tayari kumwona kama rafiki yako, kama mtu, kama binadamu, kama wewe, na rafiki na mfariji. Leo ukiamua kuzidi kutembea na neema na moto wa Roho Mtakatifu, mambo yataanza kubadilika. Lakini kitu cha nne ni magonjwa. Watu wanaposhambuliwa na magonjwa, watu wanapokuwa wadhaifu kimwili, watu wanapokuwa wanaishi maisha yasiyo na furaha, ni milango wazi ya shetani kuanza kutesa maisha ya watu. Leo anza kupambana na hayo magonjwa, anza kumuita Yesu akuponye. Na mimi leo natamka ugonjwa wako umeondoka, kansa yako ya kichawi imeondoka, giza limeondoka, ushirikina umeondoka, matatizo yameondoka. Tamka kwamba nimepona, tamka kwamba nimefunguliwa, tamka, tamka, tamka kwamba nimeinuliwa, sitoteseka tena na giza Haliniwezi kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha tano na cha mwisho ni maumivu au mateso. Ukiwa ni mtu ambaye unapitia maumivu na mateso, labda ni umaskini umekutesa, labda ni magonjwa yanakutesa, labda ni kukataliwa kumekutesa, labda ni kushushwa cheo kumekutesa, labda ni kufeli kila wakati unapofanya kitu kinakutesa, chochote kinacholeta changamoto kubwa, mateso makubwa, maumivu makubwa, hiyo yote ni milango wazi ya kuzidi kuleta giza kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mwili wako unaweza kuwa salama. Kumbuka mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ukaanza kumwamini, kutembea naye, kutembea na nguvu na neno, na ukawa na uhakika na usiwe na mashaka juu ya Mungu bila kujali unapitia nini, huo ndio mlango mzuri utakaoweza kubadili historia ya maisha yako. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Zaburi 103, Mungu anakwambia amechukua udhaifu wetu, amechukua magonjwa yetu na ametuponya na ametuepusha na kaburi. Kwa hiyo nataka nikwambie, kupigwa kwake Yesu umepona, kupigwa kwake Yesu umekombolewa. Soma Zaburi ya 53 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Utaweza kugundua ni jinsi gani kifo cha Yesu, mateso yake, maumivu yake, kudharaulika kwake, kudhalilishwa kwake, sisi tumepata neema iliyopitiliza. Nataka nikwambie, unaweza kuinuka hata kama leo unajiona mnyonge, unaweza kupata nguvu hata kama leo unajiona mdhaifu. Maana maandiko yanasema aliye dhaifu aseme sasa nina nguvu. Ndio maana Mungu akatushauri tuweze kunoa majembe yetu na kuwa visu, kuwa mapanga, ili tuweze kufanikiwa kirahisi. Sasa ni mambo gani ufanye kama unataka kujikomboa? Kama umechoka kuwekewa mikono, kama umechoka kuombewa, kama umechoka kila wakati kuzunguka makanisa na makanisa na kutabiliwa na kila mtumishi, unahitaji kusimama. Zingatia kufanya haya mambo 8 haraka, ili chochote kinachotembea ndani ya moyo wako, ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako, chochote cha giza kiangamie na wewe ustawi na kuwa nyota hapa duniani. Cha kwanza, amini Yesu anaponya. Hicho ni kitu cha kwanza. Amini kwamba Yesu anakuponya. Baada ya hapo, omba rehema kwa yale mabaya yote uliyoyafanya, samehe na kuachilia. Maana maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia hivi kwamba tusipowasamehe wao makosa yao, Baba yetu wa mbinguni hatotusamehe. Lakini kitu cha tatu, cha nne unachotakiwa kufanya ni kusoma neno kila wakati, kila siku, kila saa. Nataka nikuulize, wewe ni lini umesoma Biblia? Ni lini umefuatilia mafundisho? Ni lini umesoma vitabu vya kiroho? Ni lini? Tuna vitabu zaidi ya 40 sasa. Unaweza uvitafute, uvisome, kwani vitakufungua, vitakuelekeza, vitakuongoza, vitakufanya nyota na utaweza kuondokana na magonjwa yako yote. Unachotakiwa ni kuamini tu na kusoma hivyo vitabu, alafu Mungu atafanya kazi kuliko kawaida ndani ya maisha yako. Lakini kitu cha tano ni kutafuta kanisa uombewe. Unapokuwa sehemu ambako umeomba sana, muda mwingine umekosa mafanikio, inawezekana imani yako ni ndogo. Sasa unapompata mtumishi akakuombea, akakuwekea mikono, yule unayemwamini, ina maana moja kwa moja giza litaweza kuanguka na utaweza kuinuka na kuwa nyota duniani kirahisi, kwa sababu kuna mapepo mengine, kuna giza lingine haliwezi likaanguka kama nguvu yako ni ndogo, au kama bado hujakomboa fikra yako na kuamini kwamba Mungu ameweka kitu cha tofauti na ameweka uwezo ndani yako. Kwa hiyo ukiongeza kiwango chako cha imani, hakuna haja ya kuwekewa mikono na kuombewa. Unaweza uende usali na uweze kujikomboa mwenyewe. Lakini kitu cha sita, acha dhambi, acha maisha ya dhambi, acha maisha ya anasa, acha maisha ya starehe, acha maisha yasiyompendeza Mungu, kwa sababu hayo yote ni mamilango ya giza yatakayoangusha maisha yako. Lakini kitu cha nane, omba, funga, kesha mara kwa mara. Watu wengi hawaombi bila kukoma, watu wengi hawaombi bila kuchoka, lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni bila kuchoka. Lakini pia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18 anakuambia ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Lakini 9 na mwisho, ondoa vitu vyote vya kichawi ndani ya nyumba yako, ndani ya biashara yako, ndani ya kazi yako.
Au kwenye mwili wako. Inawezekana umechanjwa chale, unabeba hirizi, umeweka vitu vya giza, una filamu za kichawi, unaweka vitu vya kutisha ndani ya maisha yako. Hivyo vyote vitaleta milango wazi ya shetani. Viondoe haraka sana na usitegemee kitu chochote kisicho cha kimungu kwenye maisha yako. Unafanya ishara za giza, unafanya mipango ya giza, unaangalia picha za giza, unasoma nyota mitandaoni na kila mahali, unasoma magazeti ya kusoma nyota, kutabiri nyota. Hayo yote milango ya kishetani. 8, anza kuwa mwenye furaha maishani. Siku zote ukifurahi utafanikiwa. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.